Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mapema hii leo Katibu Tawala Songwe Happiness Seneda ameongoza wananchi na watumishi wa serikali kufanya mazoezi ya pamoja, ikiwa ni kampeni ya kuhamasisha wanafunzi waliofaulu kwenda shule, ambapo ametumia mkusanyiko huo kutoa elimu kwa wananchi, ikiwemo pia utoaji wa vifaa vya shule kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Awali ya yote nipende sana kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema, hatimaye tumekutana siku ya leo tukiwa wazima salama salimini. Lakini tunamshukuru Mungu pia tumefanya jogging vizuri tukiwa salama na hatimaye tumemaliza salama. Kwa sababu kwenye mazoezi ya jogging kunakuwa kuna mambo mbalimbali, wakati mwingine watu wanashindwa kukimbia, wanashindwa kupumua, inakuwa tabu. Wengine wanapata ajali ndogo ndogo za miguu, mkoa mnaona pale barabara ilikuwa imejaa mawe. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu kwamba tumalize salama na hatimaye tumeweza kumaliza salama. Tunamshukuru Mungu sana. Ndugu zangu, kwanza nilete salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Songwe, Mheshimiwa Waziri Kindamba, ambaye leo amekuwa na majukumu mengine. Nafikiri anaweza akaja wakati mwingine kwa ajili ya kuendelea kuleta ujumbe huu na jumbe nyingine mbalimbali ambazo tunatembea nazo. Kwa kipindi hiki tumekuwa na program hii ya jogging kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha watoto wetu kuandikishwa, kwa maana ya uandikishaji wa awali, shule ya msingi pamoja na kidato cha kwanza. Kipindi tunaanza hii program tulikuwa na asilimia 30 za uandikishaji katika mkoa mzima. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka hii siku ya leo tumekuja Momba, mkoa una asilimia 95. Jipigeni makofi. Lakini mkoa ukiwa na asilimia 95, halmashauri yenu ya Momba ina asilimia 90. Na katika halmashauri ambayo ilikuwa ni pasua kichwa ni halmashauri ya Momba. Nilikuwa nasema sisi tutawatoa wapi hawa watoto? Lakini nawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo imefanya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hongereni sana. Mmefanya kazi kubwa kwa kipindi kifupi, tumeona kwa kweli turnout imekuwa ni kubwa na watoto wengi wameandikishwa. Kwa hiyo kwenu nyinyi bado tuna hiyo asilimia 10 ambayo tunajua ndani ya muda mfupi mkikazana watatoka wale watoto na wataendelea na masomo. Kwa mpaka sasa hivi hatuna shida kubwa sana kwenye awali na darasa la kwanza, lakini shida kubwa ipo kwenye kidato cha kwanza, eneo ambalo hatuna changamoto hata ya madarasa. Unajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia amesema kwamba wanafunzi wote watakaofaulu kuingia kidato cha kwanza waingie kidato cha kwanza. Sisi mkoa wetu wa Songwe tukamwambia mama, hatuna madarasa, madarasa hayatoshi. Madarasa tulikuwa tuna upungufu kwenye mkoa wetu, tulikuwa na upungufu wa madarasa 115. Lakini Dr. Samia ameleta fedha za kujenga madarasa yote 115. Piga makofi kwa Dr. Samia. Ameleta jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 300 katika mkoa wetu. Tumejenga madarasa 115, lakini tumeweka meza na viti kwenye madarasa yote 15. Mazingira ya shule yako vizuri, na kwa hili nawapongeza sana walimu na uongozi wa halmashauri kwa usimamizi mzuri wa ujenzi huo na kusimamia fedha zile vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana. Kwa hiyo changamoto tulionao mpaka sasa tunazozungumza ni watoto kuingia kwenye madarasa mapya ambayo Mheshimiwa Rais kaleta fedha. Kwa hiyo tuendelee kupambana kuhamasisha. Unajua elimu hii tunayoihamasisha, huihamasishi kwa ajili ya Mama Samia au huihamasishi kwa ajili ya kiongozi yoyote yule. Ni kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe mtoto, lakini na mzazi. Mtoto akifanikiwa akawa mahala fulani atakuwa anakumbuka, ngoja nimtumie mama hela ya mboga. Hata kumbuka amtumie DC Lulandala labda hela ya vocha. Hawezi kukumbuka hilo, yani kwa sababu ndio iko hivyo. Maana yani akifanikiwa ni manufaa yetu sisi sote. Lakini mtoto akifanikiwa maana yake tunaondoa utegemezi katika nchi. Kila mmoja anakuwa na uwezo wa kuzalisha na kuchangia mchango wake katika ukuaji wa taifa letu. Kwa bado tunao kazi ya kuhakikisha kwamba tunahamasisha watoto wetu wanajiunga na elimu kulingana na makadirio ambayo tuliokuwa nayo. Na sisi tunajua mpaka kufikia mwezi wa tatu tutakuwa tumeshavuka malengo. Na sisi tunajua kwa hii asilimia 10 iliyobaki hamtafika mwezi wa tatu kule, sijui mwezi wa tatu mwishoni kule haiwezi kufika. Itakuwa ni katikati pale mtakuwa mmeshakamilisha kwa maana ya asilimia 100.
Hamasa ambayo inafanywa kupitia jogging hii chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa, lakini Kazi hiyo akiwa amemkabidhi katibu tawala wa mkoa Bi Happiness Seneda, amekuwa fronti kuzunguka kwenye wilaya zote, na leo imekuwa zamu yetu Momba, ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa upande wa sekondari tulihakikisha mimi pamoja na katibu tawala tunafika shule zote za sekondari tukikutana na waheshimiwa madiwani wa kata hizo, maafisa watendaji wa kata zote, kwa kuwafuata, sio kwa kuwaita, wakuu wa shule na maafisa elimu kata na watendaji wa vijiji. Na baada ya ziara hiyo tuliona mabadiliko makubwa, kasi ya kuripoti kidato cha kwanza. Kupitia ziara yenu hapa makao makuu ya wilaya, naomba na mimi nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru. Ujumbe mliokuja nao ndio agenda ambayo na sisi wilaya tunayo kama mkuu wa mkoa alivyoagiza na wewe unasimamia. Nitoe wito kwa shule zote, kwa wananchi wote, kwa watendaji wenzetu wote katika vijiji vyote na kata zote, kuhakikisha wanahamasisha kila mzazi mwenye mtoto anayestahili kwenda shule anaenda shuleni.
Matakatifu yanasema katika kitabu cha Mithali, usimuache elimu akaenda zake. Mshike sana elimu, maana ndio ufunguo wa maisha yako. Kwa elimu huyu tunatakiwa sisi tuhamasishe sana watoto wetu ili waweze kwenda shule na waishike sana elimu. Usimwache mtoto akakaa nyumbani bila sababu za msingi. Lazima umtoe kwa ajili ya kuishika hii elimu, na Mungu huwa anabariki hicho, ila ukimwacha hata baraka zinatoweka. Niwashukuru sana sana kwa ujumbe huu. Langu naitwa Mwinjilisti Allen David Kiondo, kanisa la Anglikana liko hapo juu, sio mbali.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.